Kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo kufika katika ibada yetu. Ninajua kila mmoja kipo anachokitafuta. Hicho tunachokitafuta kila mmoja ndicho ambacho inatakiwa kila mtu ang'ang'anie, ajue ninakitafuta kitu gani. Naomba tufumbe macho, tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Ninakushukuru kwa ajili ya muda huu Bwana, ambao umependeza sisi watoto wako, ambao unasema umetupenda kwa upendo wa ajabu. Nasi tumejua pendo lako, ndio maana tumekuja mahali hapa. Tumejua upendo wako, ndio maana tumekusanyika kwa pendo lako Mwokozi. Tazama majira haya Bwana, tunajiachilia kwako hata kwa ajili ya yale ambayo unataka useme nasi jioni ya leo Bwana. Ninaachilia nguvu yako sasa. Ninapinga kila hila, ninapinga elimu za namna yoyote zinazojiinua katika mawazo, zinazojiinua kwa namna yoyote. Ninakwenda kinyume nazo kwa sababu hazina nguvu, hazina mamlaka. Oh, miungu yote uliifanya si kitu, ndiyo maana nasi tunaikanyaga chini, tunaifanya si kitu kwa neno lako Bwana. Tuko mahali hapa, tunaomba tuhudumie kwa viwango utakavyo, nasi tuliosimama Bwana ni viungo tu Mwokozi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji maarifa, tunahitaji ufunuo wa Roho, ili watu wote Bwana wakujua wewe, kwa sababu unasema uliseme na watasikia. Ninajua kila mmoja ametega sikio, anataka kusikia, kwa sababu ni pendo lako lililotufanya tukusanyike hata sasa. Ninaachilia nguvu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, wote tuseme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ni majira ya jioni hii, naomba tujifunze neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 7. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari ule wa 7. Kimpendeza Mungu tutamalizia na ule wa 8, lakini ujumbe ni mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hapa ni neno ambalo tumeletewa, habari ya kukaa ndani ya Yesu. Yamkini unapolisikia neno la kukaa ndani ya Yesu ukasema hili neno nalijua. Hebu uachilie moyo wako. Unajua hapa mahali tuna neema ya kuletewa watumishi wa kila aina, na Bwana kushuka kuzungumza na kila mmoja kwa namna yake. Lakini angalia hata watumishi wakija, wanachosema pengine hata mazoea. Kuna vitu ambavyo ni kama onyo linakuja, lakini tusiwe sisi. Hata hili neno yamkini ukilisikia unaweza ukasema mbona huwa nalisoma, mbona huwa naelewa, mimi najua. Sasa mwambie Bwana, mimi sijui. Naweza nikasema najua, lakini kwa nini nimekaa kwa muda mrefu hata nikiomba maombi yangu hayapokelewi? Nikikaa kwa muda mrefu kuna mambo mengine naomba, pengine naomba mume, naomba mke, sipati. Kwa nini? Unaweza ukakuta ukalijua neno sivyo Bwana anavyotaka ulifahamu, ukasema namjua Yesu, kumbe sivyo Yesu anavyoona wewe unamjua mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo achilia moyo wako tujue kwa nini Bwana anazungumza, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote nanyi mtatendewa. Kanisa, hili ni neno ambalo Bwana Yesu alikuwa anazungumza yeye mwenyewe. Unafikiri ni kitu rahisi kwamba kama ni rahisi ingekuwa ni rahisi kujua, Bwana Yesu angeongea, kwa sababu anajua wote wamemjua.
Ndani ya Yesu ninaburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Kila mtu anajua yuko ndani ya Yesu, na mimi nilijua niko ndani ya nini? Niko ndani ya Yesu. Sasa shida iko wapi mpaka nikatoka nilikokuwa niko ndani ya Yesu nikaingia tena kwa ndani ya Yesu? Huoni kwamba kuna utofauti hapa? Kuna kitu kinachokuja. Mbona nilikuwa natamka kwamba nimeokoka na kwenda mbinguni, lakini tayari tena nimeanzishiwa safari ya kwenda mbinguni. Kwani hapa katikati kuna nini? Wapendwa, huwa inatakiwa tujiulize sana haya maswali, na wakati mwingine kuja kwetu huwa inatakiwa kila mmoja aje kwa nafsi yake aseme ni mimi Bwana, yote yanayozungumzwa yamkini ni mimi niko hapa, sema na mimi kwa namna yake. Yaani unaweza ukakuta tumetoka kwa viwango visivyo vya kawaida, lakini kuna kipande ambacho tunaweza tukawa tumesimama tukasema niko ndani ya Yesu, kama ambavyo tulikuwa tunaimba tukiwa kule, tukasema niko ndani ya Yesu na burudika. Sasa ukishakuwa unaburudika matunda yake, sasa tunaomba matunda ya huko kuburudika. Niko ndani ya Yesu. Yesu anataka matunda yake. Anasema si uko ndani yangu, si umesema unalisikia neno langu, sasa naomba matunda kwa ajili ya yale unayoyasikia. Tunarudi kwa yule aliyesema nimezishika amri zako zote. Yesu akamwambia jambo moja, nenda kauze vyote uwape masikini kisha unifuate. Angalia kilichotokea. Na hili neno nawaambia wapendwa, tunaweza tukasema hilo nalijua, mbona ndani ya Yesu tayari nimeingia, mbona tayari kuna vitu. Lakini Yesu atakuja kusema tuyaonyeshe matunda yaliyo neno lake ambalo tulilishika, tukakaa ndani yake, kwa sababu tukisema tunakaa ndani yake tukalishika lile neno, lile neno lina matunda yake, ambapo atakuja kutudai. Anasema naomba kwa kila mmoja aonyeshe matunda yake. Mimi nitaonyesha nini? Na wewe mwenzangu utaonyesha nini? Kweli tuko huko tumesimama, kweli tunampenda Yesu. Na hili neno ni la ndani, mpendwa, usije ukafikiri ni la watu mataifa ukasimama barabarani ukalisema hili neno, unaweza ukakuta kama hawakuelewi. Ndani ya Yesu ninyi mkikaa ndani yangu. Hili ni neno la ndani. Ukiongea hivi mtu aliye ndani anajua, aha, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Ah, kumbe kuna maombi. Kumbe nikilishika neno lake nikakaa ndani ya Yesu, kuna mambo ambayo ukikaa ndani ya Yesu utakuwa unaambiwa. Yaani lazima ukikaa ndani yake kuna vitu ambavyo atakuwa anazungumza na wewe. Ndio maana nasema kuna mambo mengine tutakuwa hatuombi, yeye mwenyewe atakuwa anatenda kwa sababu tuko ndani yake. Lakini shida inapokuja ni hapa pa yule anayesema nenda kauze vyote uwape masikini, na sisi tunarudi. Yesu anarudi kwetu, anasema kama ninyi mnasema ni wa kwangu na ninyi mnasema mnalisikia neno langu, naomba mnionyeshe matunda. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu, tukiwa ndani yake, lazima yaonekane yale ya ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mahali tunamhitaji Yesu atuhudumie kwa viwango, ili yale matunda yanapoonekana, Yesu anapojivunia, kuna mambo mengine hatutakuwa tunaomba, atakuwa akiyaona, anatuhurumia na tutendea. Lakini hata hayo kama imekuwa ni shida kwangu na kwako, hata tunayoomba tu yenyewe kujibiwa inakuwa ni shida. Ndugu yangu mpendwa, inatakiwa turudi kwa Bwana tuseme, Bwana Yesu, sasa inakuwaje? Unaweza ukakuta kuna kipande. Ndio maana ukisoma mahali pengine anasema muwasamehe. Yani alisema mtumishi mmoja, na leo nikaliona lile neno, akasema uwe ni mtu wa kuomba msamaha kila wakati, uwe ni mtu wa kutubu kila wakati. Hilo neno ndio liko hapa mbele. Anasema basi kama ni hivyo, inatakiwa tuwasamehe waliotukosea. Yamkini kuna vipande vingine hatuvijui, ndio maana neno linatufungua. Linasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote hapa mahali. Ndio maana kuta tunaweza Mtumishi akasema unaweza ukaomba. Sasa maombi ambayo hayana majibu, siku zote mtu unaweza ukajikuta unakata tamaa. Siku zote mtu unaweza ukajikuta maombi hayana faida. Aliwahi kutufundisha wakati tuko ndani, tuko kwenye mkesha, lilikuwa ni neno la ndani, akasema ndugu yangu mpendwa, unaweza ukawa unaomba, unapiga makelele, ukawa unaomba sana, ukasema naomba, lakini sasa maombi yasiyo na majibu, mwisho wa siku unakata tamaa. Ndugu yangu mpendwa, sio kusema kwamba kuokolewa tumeanza mimi na wewe. Kuokoka hata mtu mwingine ukienda ukimshuhudia anasema mimi wokovu naujua kuliko wewe. Sasa muulize tatizo ni nini? Kama mwenzangu uliokoka, safari uliimaliza, kwa nini usingemalizia hiki kipande ili kusudi uonane na yeye mwenyewe aliyekuokoa? Shida iko wapi? Hii ndiyo safari tuliyo nayo, na hili neno ni la kwetu, kwamba ni mangapi tumeomba, ni mangapi Bwana ametenda, na kama hajatenda, neno limekuja kwangu, linatengeneza njaa, linatengeneza kwamba kama haya hatuyaoni, basi inatakiwa tufanye nini ili haya tupate kuyaona, ili hata yale ambayo Bwana anataka kututendea hata pasipo kuomba tupate kutendewa. Hapa mahali pana shida. Ndio maana unaweza ukakuta nilijifunza vitu vingi sana. Yale masomo ya jioni ambayo wanafundisha naelekeza, nilijifunza. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, wanasema tuwe tunaombeana katika safari hii. Na mtu mmoja akaleta ushuhuda akasema, hii safari kuna wengine unaweza kukuta anateleza, anainuliwa, ananyanyuka. Yale ni maombi ya watu. Ndio maana hii safari tunahitaji kumjua Bwana, kulishika neno na kulitenda, na kuombeana kwa nguvu zote, na kushikana mikono, ili neema ya Mungu ipite. Pale ambapo hujajua useme neno nijulishe. Pale ambapo hatujafahamu tuseme neno tufahamishe. Pale ambapo ufahamu wetu unagoma tuseme neno tufungue ufahamu wetu, ili tupate kutenda yale ambayo Bwana anataka, ili tukutane naye, ili safari yetu isije ikawa ya kwenda huko. Tunaenda huku lakini tunakwenda huko. Kwa sababu gani? Unaweza ukajitahidi ukasema, Bwana nimeomba jamani, nimeomba hata usiku huu lakini nimefanyiwa hivi. Nimeomba usiku huu lakini ndoto yangu niliyoota ni ndoto ambayo sio ya kawaida. Natakiwa uangalie, ujiulize, useme sasa, kwa nini nakuwa hivi? Tukijiuliza haya, Bwana lazima alete neno, lazima alete msaada, hata kwa ajili ya, yani hata mtu tu binafsi anaweza akajitokeza akasema kitu kinachofanana na hicho, ukasema Bwana na watu wengi, ana njia nyingi za kumfungua mtu kama hivyo anatufungua. Hapo sasa unajipeleleza mmoja mmoja, siende kusema kule ni mimi. Hata mimi nasema hapa, ninaposema nasema ni mimi, ni mimi. Sasa Bwana, kuna jambo moja ambalo lilihubiriwa lini? Mtumishi akahubiri, nikaa nimetoka haraka. Nilipoenda nyumbani nikapiga magoti haraka haraka, nikasema Bwana, ili lisipoe, inatakiwa nikuombe wewe nijue kwa habari ya hiki ambacho kinazunguka kuna nini. Jibu alilonipa nilisema, Bwana naomba unisamehe, sasa nitaanza kutenda kwa upya. Unajua kuna mambo mengine tunayo sisi wenyewe, wakati mwingine Bwana anapotuinua kufanya, unaona he. Sasa kile kinapokuja kuleta athari baadaye, unageuka na kuona mbona Bwana hatendi, mbona Bwana hivi hajazunguka hivi, mbona Bwana hajafanya hivi. Kumbe wakati mwingine tunapishana naye kwa sababu ya kulipokea neno hili ambalo tunalipokea kila wakati, lakini linakuwa limebaki linaelea. Hiki kitu tunaweza tukaja kudaiwa hata kudaiwa mbele za Mungu kwa hii neno ambayo tunaipokea. Ndugu zangu wapendwa, mimi nilishasema nikasema, toka nilikotoka kwa wazazi wangu na kuzunguka kwangu, mahali kama hapa ambapo Bwana anazungumza sijawahi kupaona. Niseme ukweli kwa sababu ni kweli ambayo inatoka ndani na ambacho mimi kilinivutia, nikasema hii Bwana anazungumza, anazungumzaje na mwanadamu?
Okay. Kasema he, kumbe haya Bwana anaongea. Lakini Bwana anasema na mimi live. Hata kupitia mtumishi ni neema. Ndicho kitu ambacho nilikuja kujua. Hii ni neema ya moja ya ajabu. Ndiyo maana hata wakati mwingine nikishinda, hata ibada wanasema da, hivi sasa mimi nikishindwa, ni nini ambacho kitatokea mbele yangu? Ni nini? Kwa sababu ya kile ambacho nilikiona cha tofauti, ndicho ambacho wanasema Bwana, kupitia hiki ambacho nilikiona ndivyo ambavyo unataka Bwana ufanye, kwa sababu upo unaonekana, upo unaongea. Lakini hata hivyo utakuta watu wanasema Mungu aliongea na watu, Yesu alizungumza na watu. Hata sasa Yesu anazungumza, hata kupitia maandiko anazungumza. Hiki nasemea kitu ambacho mimi binafsi yangu sikukiona katika maisha yangu, kwamba unakuja kanisani alafu Bwana anazungumza. Ilikuwa ni ndoto. Ndugu yangu mpendwa, napaza sauti kwa sababu unaweza ukakuta bado kuna kundi liko kama hili linasema hivyo hivyo, hata kupokea kwa Roho Mtakatifu. Tunapoendelea kujifunza habari za Roho Mtakatifu, yaani ni tofauti kabisa na yale mafundisho yale mengine ya uongo. Mimi nasema ya uongo kwa sababu hayakunisaidia, hayakunisaidia. Lakini nilipoona hii, kumbe Bwana anazungumza. Sasa nilichokuja kujifunza hata sasa hivi nikasema, jamani, kukosa neno napo kuna hatari. Haya maandiko sasa ya kusema Roho Mtakatifu anatenda kazi, sasa tuliyaficha wapi? Haya ya kusema hata jana juzi nilikuwa nazungumza na mdogo wangu, naye alikuwa anakuja akiwa aliyekuumwa. Ndugu zangu wapendwa, nikawa namzungumza habari ya Yesu. Nikasema ndugu zangu wapendwa, huko tulikofungwa Mungu atukumbuke. Mimi huwa nasema ukweli, hata mama yangu ni mzee wa kanisa, huwa namwambia ukweli. Sijawahi mficha neno kwa sababu anaweza kaja kuzunguka akasema, mbona ulikuwa uniambii? Mimi nakwambia ili kusudi kama nawaambia wenzio kawaambia ili wajue, kwa sababu ile taabu niliyoipata mimi sitaki na mwenzangu impate. Kwani nataka impate? Hata kuna mama yangu mwingine huwa naongea naye hata usiku, yuko huko porini, naongea naye habari za Yesu makavu na mchana waivu, kwamba hiyo njia unayoiendea kuna moja mbili tatu. Kama hivi neno lilivyokuja, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote. Unajichunguza na wewe unamwambia ili upate kujua, je, uko wapi? Neno wewe sema, likija kwangu litanirudia na mimi nitalitenda kwa namna lilivyonijia, hata likija kwako litende, kwa sababu neno la Mungu halina kuzuiwa, litapenya tu, litafurukuta. Kwani hawa tunaowaambia habari za Yesu, kuna mtu ameenda kuwabeba na gari? Yesu anao watu, atakusogezea hata kwa ugonjwa tu, akiumwa na kwa amekusogezea na amemponya, amemponya. Nikamwambia Bwana, sio kusema kwamba nimeomba sana, hapana, ni huruma zako na rehema zako. Nitakomaje sasa kwenda kwa Bwana akisema njoo? Nasema naenda kwa sababu ya vile anavyotenda, kwa sababu sikuona matendo yoyote nikiwa huko. Nitamshuhudia nini kule nilitendewa wakati sikuona? Hivyo utasema mtu amenipa hela wakati unadanganya tu. Watu wanapenda tudanganye, useme nimepona wakati sijapona. Mimi hata leo wakisema njoo, nasema nakuombea, nasema sijapona, nasema hapa hamna chochote, mimi sijapona. Tunasema ukweli. Lakini watu watashangaa, wanaogopa, nasema sasa nikisema sijapona mchungaji wangu atasemaje? Si watatoka kwenye kanisa. Bwana anazo njia za kumtoa mtu, hata sisi wenyewe hatukutoka hivi hivi. Naweza kukuleta ukiwa mgonjwa. Nilikuwa nacheka hata mdogo wangu anasema hivi, sasa mimi nitafanyaje? Hivi huko kanisani. Yaani najiuliza, napiga mahesabu. Nikasema hayo mahesabu hata mimi mwenzio nilipiga mahesabu ya kutosha. Lakini nilipiga sana wakati nikasema hivi haya mahesabu inatakiwa niache. Na wewe hayo mahesabu yako acha. Yatakuchelewesha. Si uende sasa, nenda. Wamejaa tope. Nenda.
Utashangaa, nendeni kwa amani ya Bwana. Utaona wewe mwenyewe. Lakini anaona si ametendewa. Na mwenzake kule anapiga simu. Bwana amenitendea. Yule yule ambaye watu wanambeza, yule yule ambaye watu wanamuona si kitu, yule yule ambaye watu wanasema kaeni ndani yangu, wanaona itakuwaje? Unapiga mahesabu hata ukiwa ndani ya neno. Hebu jiachie kwa Bwana. Sema kwa sababu nimefika, ninajua kusudi la wao Bwana kuniita. Watu wanapiga mahesabu, mahesabu ya kuingia tu hapa penyewe kuna kazi. Wewe uliye ambaye umeacha mahesabu ukaingia. Hebu sikiliza. Tulitii neno la Bwana, lina nguvu, lina uwezo wa kutufungua. Nje ya hapo hamna msaada. Hamna msaada. Pita mpitavyo. Ndio maana unakuta hata tukiwa ndani hapa, hata kulishika tunaweza tukashika, lakini kutokana na kule tulikotoka kuna vitu ambavyo vinakuja taratibu. Yaani umelishika vizuri, una amani nzuri, yaani unawaza sasa hivi, ngoja sasa nikienda nikapande nimuombe Bwana kwa viwango vyote ili nionekanie. Ukifika pale kuna vitu vinakuja vinakuzinga, ili ile nguvu ile pale ya kuomba ile huioni, unaona vitu vingine. Sasa yale hayatakiwi, inatakiwa useme aha, yalikuwepo mbona, yale ya kule ndo haya. Tutamwona Bwana kwa viwango vyote. Tutamwona Bwana akitenda hata yale ambayo yaani hatunayo, lakini kuna mengine ni maagizo ya kwetu sisi wenyewe. Kiagizo ukitenda Bwana anapita. Ndio maana huwa tunasema tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Ina maana na sisi tunapotembea kwenye kutenda na Bwana anatembea kwetu, yale ambayo tunahitaji anatenda. Nasi tunapotembea tunatenda kwake na yeye anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kwamba neno hili unaloliona hatukilizunguka bado linaweza kutokea upande mwingine. Mimi siku moja nilikuwa natoka hapa, ilikuwa Jumapili. Nilipotoka hapa na nikaa naenda nyumbani, nikakutana na neno la ibada, nikasema hapa ndipo penyewe. Nilirudi nyumbani tafikiri mgonjwa. Kasema Bwana, na maana sasa hapa umeniona mpaka kwenye moyo. Yaani hadi damu inaonekana. Damu inaonekana. Hakuna mahali pa kujificha. Huyu mwanaume hadi damu inaonekana, hadi utosi wa yani unaonekana, hadi nywele zako zinaonekana. Huyu alafu tumwache huko nje hauonekani. Hata ukitembea utatembea tu hata miaka 100. Hauonekani una chochote. Lakini ukitembea tu Bwana anaweza kamtepu mtu. Kaja kwa ajili yako akazungumza, akahubiri. Lakini ukimwangalia sio mhubiri. Lakini lengo mimi nipone. Anachotaka lengo ni kupona, lengo ni kuikanyaga ile njia ili kusiwe na ugumu. Huu ugumu unakuja kwa sababu ya ufahamu na fikra zimetiwa uzito. Yaani hata ukikurukuta hivi unataka uwe kama yani uone mlango. Bwana anakuonyesha mlango. Ndugu yangu, tunatakiwa kujikana haswa na tunatakiwa kupita sawa sawa, kwa sababu hii njia ninavyoongea, kuna watu wengi wanatamani. Hata mtu tunamshuhudia kitu anasema amini, amini, mbona nimeokoka, nataka aseme, yani anaijua njia kuliko usivyofikiri. Lakini ukija ukirudi kwenye haya maneno haya yanayopita hapa kwa Yohana, kila siku ukirudi unasema Mungu nisamehe kwa sababu sijui, ila wewe ndio unayejua. Ila tunahitaji kuyashika maneno ya Mungu, tunahitaji kuyatenda, tunahitaji nguvu ya ziada. Ndio maana mtumishi alisema kuna kitu ambacho kinamfanya mtu awe wa tofauti. Ndugu zangu, kama wewe unasikia kwamba kweli kuna kitu cha tofauti natakiwa kiongezeke kwenye haya mambo ya kimungu, hangeleta mambo kama haya. Kama mbingu kuingia ni rahisi, haya maneno angepunguza hata kupunguza hata kwenye Biblia. Ndio maana unakuta kupitia haya maneno haya wengi tunajikwaa nayo, tunadondoka, tunaanguka kule kupitia hili neno lenyewe hili. Walio wengi wanaotaka kutumia ufahamu dina, yani wanajikwaa, watu wanaenda kudondoka. Hili ni neno la Bwana. Ndio maana nasema tunavyokwenda, enyi wateule wake Bwana, katika safari ya kwenda mbinguni, hofu na mashaka ya njia.
Tujihadhari na yule mwovu. Tunahitaji msaada, tunahitaji kulitenda neno kwa wingi, ila tukipunguza kipande kidogo tu tena tutachechemea. Bwana anatuma msaada, anatuma neno la kila aina. Ndugu zangu wapendwa, neema tulionayo ni kubwa. Huwa nakaa wakati mwingine nikikaa kwenye kiti nafikiria, nasema Bwana, naomba unisaidie. Neema tulionayo ni kubwa sana, na nguvu inayotembea sio ya kawaida kwa kila mmoja. Sasa ukiangalia kwenye utendaji, shida iko kwetu kwenye kutenda. Kusikia inaweza ikawa sio shida, tukaja tukasikia, tukayabeba, tukaokota. Sasa ndugu yangu, kama alivyokuwa anasema yeye mwenyewe, anasema neno lake lilikuwa linaanguka, lingine lilikuwa linaanguka kwenye miiba, nayo miiba inalizonga, mingine lilikuwa linaanguka barabarani, lingine lilikuwa linaanguka kwenye udongo mzuri. Ndipo hapa ambapo neno la Mungu linaanguka hapa kila siku. Tunalo tena neno la Mungu ni tamu tena ni jipya kila wakati. Kuna mtu ambaye anasema hilo mimi nalijua. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Hapa kwenye kutendewa, kuomba sio shida, tumeomba. Ombeni lolote nanyi mtatendewa. Kule kutendewa, habari ya kutendewa, tukazane ili Bwana atupe misuli ya roho, tuwe tunatendewa pale, tupate nguvu ya kutembea, kwa sababu Bwana mwenyewe anavyotutendea. Jamani, hakuna mtu ambaye mimi nawaambia kwamba nimewapa ushuhuda kwamba Bwana ninapomuona atenda, yani hata nikikaa, hata nikiugua, huwa sioni sababu yoyote ya kusema leo naumwa sifanye hiki kwa ajili ya Bwana. Huwa sioni sababu, kwa sababu ya yale ambayo anafanya nini, anatenda. Unaweza ukasema ni yapi? Yaani hakuna kitu ambacho ni furaha yangu mimi na Bwana kwa yale ambayo anayatenda. Anaweza katenda kwangu, wewe ukasema ni yapi? Mimi haya nayokusimulia kwamba ndugu zangu walikuja, wewe ulijua kwamba walikuja watu wanaumwa, wewe ukujua. Ulijua kwamba Bwana ametenda, wamepona, wameondoka, wewe ukujua. Ni watu wengi ambao wanamtafuta Bwana, lakini sasa kupitia neno lake unaweza kukuta na furahi tu, kwa sababu hata ndugu zangu sasa hivi vile vifungo ukiwaambia habari za Yesu wanasema tuko tayari, hata hivyo wako tayari. Unaweza kukuta moja moja akaingia mahali hapo ukawa unajiuliza amekuja kufanya nini? Lakini haya ndio matendo ambayo Bwana kweli kabisa. Mengine wasiombi, lakini ukiongea na mtu sasa inakuwaje? Naomba sasa mpokee Bwana. Anasema kungekuwa na hilo kanisa, sisi tuko tayari. Unajua hilo linanitia nguvu, linanipa moyo kwamba Bwana nisaidie, nisaidie, kwa sababu mahali walipo ni uvuli wa mauti. Hata wewe mwenyewe ungeenda ungesema, ndugu, hapo kweli kunahitaji kulia sana. Yaani hata hivi vinavyoonekana huwa sioni wakati mwingine vina maana. Naona umana wa wale watu, hata wangefunguliwa mmoja, ile mbingu hata ikiingia mmoja, nitashukuru kwa sababu nitasema ni Bwana ayetenda haya yote, kuliko kufika. Hata ukifika ukawa peke yako, bado utakuwa unasononeka, unasema kwani ndugu zangu wako wapi? Unaweza ukapata neema. Ndugu yangu, Mungu si mwanadamu. Kwa neno hili ukajinasua, ukashangaa siku Bwana anakuja akakuchukua ukapata neema, kwa sababu kuliona lile lango lako ni neema. Ukashangaa unaingia unapaa, yani unapapasa macho, unaona hakuna hata mtu mmoja ambaye ni ndugu yako. Huo nao pia ni msiba. Huo nao pia ni msiba, kwa sababu inatakiwa uonyeshe matunda. Wewe umewekwa pale kwa sababu inatakiwa ufanyike kuwa watu wengine wapate, wapokee, wapone. Sasa ukiona umeingia wewe kama wewe, hata wao wenzetu wa wapendwa, nawaambia kuna misiba tu, kwa sababu inatakiwa wamjue Bwana. Wasipomjua ukiingia peke yako, napo pana shughuli. Naweza kukuta ndo yale hukumu za watakatifu. Tunamhitaji Bwana ili tukilishika neno hili tuombe hata ya Bwana tusaidie.
Yake yamkini anaweza akawaleta. Akiwaleta utasema, Bwana, mimi nimejikomboa kwa sababu swala hilo. Sasa Bwana, nimejikomboa. Sema naye mwenyewe sasa, fanya mwenyewe utakayo, kwa sababu nalo lile litakuwa ni tunda lako. Sio haya tu tunayoyaona, ni mengi ndugu zangu ambayo hayaonekani katika ulimwengu huu, ni mengi ambayo hayaonekani tu katika macho haya tunayoyaona, lakini kuna mengi yamefichama, yako sirini, yapo huko yamejificha, ndiyo ambayo yanatakiwa yatoke ili kusudi yaonekane. Ndio maana nasema tuendelee kumsihi Bwana ili atusaidie. Nguvu yetu sisi hatuwezi. Ndio maana neno linasema pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote, aliyasema Yesu. Tunamhitaji Yesu ili atutengeneze yeye mwenyewe. Yamkini anajua kwamba tukilipokea, tukilitenda, kuna vitu atavifanya. Ina maana tutaomba hata yale ambayo unaweza ukaona nung'unika kwamba mbona mimi hili, mbona nimeomba muda mrefu sana, sasa neno limekuja. Nikikaa ndani yangu nasema sasa sijakaa wapi Bwana, naomba unisaidie, kwa sababu hata watu wengi walikuwa wanajiuliza, hata kwenye Biblia usije ukafikiri utakuwa mshamba wewe, bora uwe mshamba lakini Bwana akufahamishe kuliko kusema mimi sio mshamba alafu kaonekana ni mshamba. Wewe sema Bwana nifahamishe, mbona wenzetu walienda? Yesu, mimi nakutaka wewe, sasa nifanyeje? Anasema kafanye moja mbili tatu. Hata sisi wenyewe tunaweza tukaenda mbele za Bwana kwa sababu Bwana umelileta neno, sasa umesema tukae ndani yako, mimi nakaeje ndani yako? Unajiuliza tu, kwa nini swali la ajabu? Hapana, si nikaeje sasa ndani yako? Mbona kila nikiomba hivi naona kama sijibiwi, kila likija hili Baba, twende tu tukajiulize, tunaenda tu, atatujibu, atatuma vitu vingi vya kutujibu na tutatembea. Tukinasuka hapo tayari tunakuwa tumepita. Yamkini mwingine mtaji, yamkini mwingine mume, yamkini mwingine watoto, yamkini mwingine shule, yamkini mwingine mitihani, yamkini, yani kila mtu kwa namna yake. Sasa aende aseme, Bwana umesema haya, tukikuomba tukiwa ndani yako tuombe neno lolote, na mimi nataka kuomba sasa. Jikague, nipo ndani yako, na kama naomba sijibiwi, basi Bwana nisaidie. Anaweza akatusaidia, yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Injili ya Marko Mtakatifu. Hatutaenda mbali. Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 24. Anasema Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 24. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapa tunamalizia. Anasema hivi, kwa sababu hiyo. Unajua kuna sababu ipi? Sababu ambayo anaizungumza ni ile ya kukaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu. Ndiyo sababu hii ambayo anaileta hapa. Hii ndiyo sababu kubwa ambayo analileta hili neno. Na ukiona hiyo sababu nyingine ya kukaa ndani yake na kulishika neno inasumbua, hili jingine sasa kulitenda na kulitendea. Sababu ambayo inafanya haya yote tuombe na tuyapokee ni ile ya kwanza ya ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hii ndiyo sababu ambayo italeta hivi vyote. Ndio maana nasema sababu hiyo mnayopokea, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hiyo ni sababu ambayo Kusababisha ili haya yawepo, tunatakiwa kusababisha kwa kukaa ndani yake na kulishika na kulitenda neno lake, ndipo sasa tutayapokea haya. Na anasema tuamini kwamba haya yote yatakuwa ya kwetu. Sasa hayatakuwa ya kwetu endapo sababu ile hatutaitembelea na kuitenda. Ndio mtihani mkubwa uko hapa. Bwana kutenda sio kusema kwamba yeye hawezi. Bwana kutenda anaweza, hata sasa anatenda, hata baadaye anatenda, dakika na sekunde, muda wote Bwana anatenda. Sababu, kuna sababu. Hii sababu hii, tusipojua sababu ya kutokutenda itakuwa ni shida. Tusipojua ili atende sababu, tusababishe nini ili Bwana atende? Hili ndilo neno lake. Ndio maana unakuta tu, yaani unaweza ukafanya hivi, ukajitabisha huku, unasema mbona naomba, mbona nafanya hivi? Sababu imesimama, sababu ya kutokukaa ndani yake na kulishika neno lake, ili kusudi ukiomba yale unayoyaomba unaamini kabisa kwamba Bwana atatenda na kweli yote yatakuwa ya kwangu. Hayawi ya kwangu kwa sababu gani? Ya lile la kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atubariki kwa hayo. Hata tungekesha, hata tungefanya nini, yani kipande kidogo tu tukichukue kila mtu. Sababu gani nanisababisha nisipokee na kila ninayoyaomba nisipate yasiwe ya kwangu? Hiyo sababu tukiitoa, kuna mlango mkubwa wa kufanyiwa mambo makubwa. Usiangalie kwamba inakuwaje, sijui na maswali. Wewe toa hiyo sababu. Ukitoa hiyo sababu, kila mmoja atakushangaa, kwa sababu nguo atakayokuvalisha Bwana sio ya kawaida. Lakini ukisema nitafanyeje, nitafanyeje, sababu sababisha kitu ili Bwana akutendee, na we mwenyewe utaamini tu kwamba haya Bwana lazima atatenda. Mungu atubariki. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Asante Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana, wamelisikia. Naomba Yesu, kazi ya kumwagilia ni ya kwako, kazi ya kupalilia ni ya kwako Bwana. Baba, mimi nimelileta Baba, umenitumia tu kama chombo. Naomba liendelee kutenda kazi hata kwenye moyo wangu, liendelee kutenda kazi hata kwenye mioyo yote, liendelee kutenda kazi Bwana, ili tukaamini kwamba yale tutakayoyaomba tukisababisha, hakika tutayapokea. Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba haya na kushukuru. Wote tuseme amina.